Acha Mungu atushike katika majaribu, acha Mungu atujaribu katika majaribu, ili tuonekane dhahabu katika maisha yetu na maisha ya mbinguni. Katika Ayubu 23 mlango wake wa 10. Na kweli tumeonekana dhahabu mbele za Mungu, tumeonekana dhahabu mbele za ulimwengu, kwa sababu tumepata nafasi hii ya kuendeleza somo letu la upendo usioharibika. Na katika somo hili tulizungumzia kwamba tuna pointi tatu. Pointi ya kwanza tumesema kwamba upendo utokao katika moyo safi, na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili katika somo letu upendo usioharibika, pointi ya pili, dhamiri njema. Lazima tuwe na dhamiri njema kwa watu. Ulimwengu unaharibika ni kwa sababu hatuna dhamiri njema kwa watu. Ni mfano watu wengi ambao wanasomea barua kwenye envelope au kwenye bahasha ni watu ambao hawana dhamiri njema. Maana hautajua kala ya barua, hautajua barua imeandikwa na mashini au na mkono, hautajua barua inasema namna gani. Watu hao ni mfano wa watu ambao wako na dhamiri isiyoeleweka. Lakini watu ambao wako na dhamiri njema ni watu ambao wanasoma barua vizuri. Unajua kala ya barua, unajua maneno ya barua, unajua kiini cha barua. Unapojua kiini cha barua, basi wewe una dhamiri njema na utasema kinaganaga na utasema ukweli, kwa sababu umetambua ukweli uliomo ndani ya barua. Ndivyo ilivyo. Jameni, lazima tuwe na dhamiri njema katika ndoa zetu, tuwe na dhamiri njema katika familia zetu, tuwe na dhamiri njema katika nchi zetu, tuwe na dhamiri njema katika jamii zetu au majirani, tuwe na dhamiri njema katika kanisa zetu. Na watu ambao wanaamini lazima wawe na dhamiri njema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe dada, wewe mama, wewe kaka, wewe mtoto yangu, nakwambia lazima tuwe na dhamiri njema ili tuoneshe upendo usioharibika. Watu ambao wako na upendo usioharibika ni watu ambao wana dhamiri njema katika ndoa, wana dhamiri njema katika familia, wana dhamiri njema katika nchi, wana dhamiri njema katika majirani, wana dhamiri njema katika kanisa au katika dini. Na hiyo ni upendo usioharibika.